Jai Online TV, baada ya kuona vipaji vya wanafunzi hawa wa Madrasatul Kamaria Islamia, sasa tuko na mwalimu hapa wa madrasa hii ambaye ni mwalimu wa kike, lakini kutokana na zile sifa ambazo tulizowaona wanafunzi hawa wakiwa wametupa kutokana na burudani mbalimbali za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maisha yake ya uzawa na uhai wake wa kumalizika. Sasa twende tukamsikilize mwalimu huyu ni nini hasa anachotaka kutuambia siku ya leo. Karibu. Habari yako mwalimu?
Nashukuru, alhamdulillah.
Pole na majukumu, pole na ulezi.
Asante.
Haya, kwanza tunataka kukufahamu majina yako pamoja na nafasi yako katika madrasa hii.
Mimi naitwa Maalim Zainab Mohamed Ali, ni mwalimu wa madrasa hii na nikuwa miongoni mwa kiongozi wa walimu wa kike katika madrasa hii.
Sawa, tunaona kwamba ni madrasa ambayo ina muda mrefu kidogo. Sasa tunataka tufahamu asili ama chimbuko ya madrasa hii, ni nani hasa mwanzilishi na ipo na muda gani tokea kuanzishwa kwake hadi sasa.
Madrasa hii ilianza toka mwaka 1957 na madrasa hii ilianza mbali sana. Madrasa hii ilianza katika mtaa wa Miembeni mjini, baadaye ndio ikaja hapa. Na mwanzilishi hasa wa madrasa hii ni Maalim Othman Nazi, ni mwalimu wa maalimu wetu mkuu wa hapa ambaye ni marehemu vile vile. Mwalimu huyu alimkabidhi madrasa hii maalimu wetu sisi Maalim Muhammad Ali. Kwa hiyo ndo tupo hapa na tunaendeleza. Baada ya kuondoka yeye Maalim Muhammad Ali alituachia sisi wanafunzi wake, na waliendelea kuwekwa wanafunzi, baadaye tukaishika sisi mpaka leo inaendelea.
Mashirikiano ya walimu wa madrasa na walimu wa shule, vipi mnahakikisha kuwapa wanafunzi elimu iliyokuwa bora? Mashirikiano yapoje ya walimu wa skuli na wa madrasa?
Hapo kidogo, ndugu mtangazaji, ni pazito kwa sababu walimu wa shule wanajipangia wenyewe kama ilivyo shule, na sisi madrasa tuna majukumu yetu kama madrasa. Kwa hiyo hapo ndo tunapata changamoto kubwa sana kutokana na ujaji wa wanafunzi vile vile. Ujaji wa wanafunzi, wakati sisi mwanafunzi tunamhitaji na kule skuli anahitajiwa vile vile. Kama kutumia siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku ambayo tunatumia kusomesha masomo yote yale ya pamoja ukiachia Qur'ani, lakini tunakosa kusema kweli. Wanabanwa wanafunzi sana na kuchukuliwa wakati ule wa kuja madrasa, wakati ule wanakuwa wanaenda tuition. Kwa hiyo kidogo tunapata mtihani kidogo.
Mwitikio wa walimu, mwitikio wa wazazi katika kushirikiana na walimu upoje ili watoto wapate ile elimu iliyokuwa bora kabisa?
Ushirikiano tunasema upo, lakini zaidi ndio anaingiliana haya mambo ya skuli kidogo. Najua wazee wanapenda sana skuli, kwa hiyo hapo kidogo, maana sijui niseme mashirikiano yamepungua kusema kweli, kwa sababu sisi tunapenda, wazee tunapenda skuli kusema kweli. Skuli tunajali sana kulikoni madrasa. Siku ya kuja madrasa kule mzazi ana mtoto anatakiwa skuli, basi mzazi humhimiza zaidi kwenda skuli kulikoni madrasa. Kwa hiyo mashirikiano kidogo sio mazuri hivyo.
Kuna baadhi ya wanafunzi hapa nimewaona wapo na umri mdogo, uelewa wao upoje?
Uelewa wao alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanaelewa kwa kiasi kikubwa, kiasi fulani, si haba alhamdulillah, kwa sababu tunajitahidi kufanya kazi ili na wao wapate kunyanyukia. Kama tunavyoambiwa elimu ya utotoni ni bora kuliko elimu ya utu uzimani. Elimu ya utotoni ni sawasawa na kuweka nakshi katika jiwe. Kwa hiyo ndo tunapigania sana hawa watoto ambao wadogo hawajaanza kuwa na pirika sana za skuli, tukawaweka sawa ili ile elimu yao ipate kuwa nzuri baadaye.
Kuna fursa zozote za kimaisha ambazo zimeweza kusababishwa katika madrasa hii?
Fursa za kimaisha,
Kama madrasa mmeanzisha ujasiriamali ama kuna elimu yoyote inatolewa katika madrasa hii ili kutoa fursa kwa wengine?
elimu tunazotoa ni hizo elimu ya Qur'ani, hadithi, lugha Lugha tofauti, lugha za alama, lugha za Kiingereza tunatoa, lakini hatuna ujasiriamali mpaka sasa hivi.
Ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mkaanzisha hii lugha ya alama?
Tumependelea kusomesha hii lugha ya alama kwa sababu na wale wenzetu walikuwa hawawezi kusema wala kusikia wapate kufaidika, tusiwawache nyuma. Kwani hapo zamani walikuwa wapo tu, mtoto anakuwa hasomi wenye mahitaji maalum. Lakini sasa hivi tunafundisha ili akitokea mwanafunzi mwenye mahitaji maalum waweze kuelewana na wenziwe na aweze kuelewana na walimu wote na aweze kufahamu kile alichofundishwa.
Ni changamoto gani ambazo zinaikabili madrasa hii?
Changamoto kwanza ni skuli, hiyo ni ya mwanzo. Halafu changamoto ya pili, wazazi kutofuatilia watoto wao. Wazazi wengi hawafuatilii watoto wao. Hatusemi wazazi wote, lakini wazazi wengi hawafuatilii watoto wao. Mwanafunzi unampa kazi ende akafanye nyumbani, basi anakuja hana ile kazi. Mpaka mabuku yaliyokuandikia, basi utamwambia mwanafunzi lete buku, basi akifika nyumbani sijui hasemi au vipi, lakini wazazi hawana ufuatiliaji. Na hata kama mtoto hasemi, ingelikuwa wale wazazi wana ufuatiliaji wa watoto wao, basi akifika hapa mzazi tungekuwa tunamwambia. Lakini changamoto kubwa, wazazi hawafuatilii watoto wao. Na changamoto nyingine kubwa ambayo inayotukabili, ulipaji wa ada. Sisi hatuna ada hapa, hatuna mshahara. Ule ulipaji wa ada ndogo tu, basi wazazi wanakuwa kidogo mtihani. Hizo ndio changamoto zetu.
Asante sana mwalimu. Ni wajibu wetu wazazi kuhimiza wanafunzi wetu ama watoto wetu kuja madrasa kwa ajili ya kujifunza, sio kuwahimiza tu kwenda maskulini, kwa sababu elimu zote ni muhimu kwa watoto wetu. Basi hatuna la ziada. Jai Online TV siku ya leo tulikuwa katika Madrasatul Kamaria Islamia hapa Kibanda Hatari Kwahani Zanzibar. Mimi ni Khairat Nasor, nyuma kamera ni Nura Salum. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.